Sawa. Ndiyo mpendwa wangu, asante. Ni wakati mwingine tena mzuri, wakati ulionyooka ambao tena tumekutana mimi na wewe kwenye kipindi chetu hichi ambacho kwa kweli kizuri tunaendelea nacho, kinaelimisha na kufundisha kabisa. Asante kwa kukichagua ili kiwe kipaumbele kwako kutizama na kujifunza mambo mbalimbali. Ni mtumishi wako Emanueli Musa Abdallah Hassan, niko mbele yako sasa kukuletea mfululizo wa vipindi hivi. Naendelea kukuletea hadithi ya mzee wetu, mzee wa imani, anaitwa Baba wa Imani Ibrahim. Tunaendelea naendelea kukuletea mfululizo wa hadithi yake. Hii tuko sehemu ya tatu. Tuko sehemu ya tatu kabisa ya hadithi ya baba yetu, Baba wa Imani. Sehemu ya pili tulipoishia tulisema kwamba wale wageni wamepata msosi mzuri. Wageni wamekarimiwa, wamejiona kama wako kwao nyumbani kabisa. Sehemu ya pili hiyo, wamepokewa kifalme, wamepikiwa chakula, wameandalia ni kama nyumbani kwao, na ni zaidi ya nyumbani kwao, kwa sababu mpaka mtu anakuja na kunawisha miguu ni ukarimu wa kupitiliza. Nafikiri wengine hata majumbani mwao, wengine hata majumbani hata kukaribishwa hakuna. Unakuja labda baba wa familia pale, hata karibu hamna, ukaribishwi. Lakini sasa hawa ni wageni, wamekuja, wamekaribishwa, wamenawishwa miguu, wamepikiwa msosi mzuri. Baada ya kushiba, sehemu ya pili tuliona wanatoa mbaraka, wanatamka neno la kishujaa kwamba mwakani majira kama haya Sara atapata mtoto, japokuwa alikuwa bibi na huyu Ibrahimu alikuwa babu, lakini wakatoa tamko kwamba mwakani watakuwa na mtoto pale. Haijalishi umri, haijalishi mzunguko wa bibi umeisha, haijalishi baba ni babu, Ibrahimu ni babu, watapata mtoto. Tulisema kwa nini wamepata muujiza huu uzeeni, na wakati kibiolojia, kisayansi hawatakiwi kupata hata mtoto kwa kimaumbile, lakini kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ukarimu walioufanya, wakaahidiwa mtoto. Tukasema hata wewe ili ufanikiwe kwenye maisha uwe mkarimu. Huwezi kujua unayemsaidia leo kesho atakuwa nani. Huwezi unayemuona leo choka mbaya leo, baadaye atakuwa nani? Anaweza kukusaidia. Kwa msaidie mtu, mkarimu mtu kwa kadiri uwezavyo. Tunaweza mtu hana nguo, ukimsaidia nguo, au mtu hana kodi, ukamsaidia kumlipia kodi, baada ya muda anaweza akawa baba mwenye nyumba mkubwa, alafu akafanyika baraka kwako, akakusaidia kwa namna moja au nyingine. Tukasema ukarimu una faida kubwa. Sasa tuliishia Ibrahimu anawasindikiza wageni wake, wanaondoka. Wameshamwambia atapata mtoto, wanaondoka zao. Wanatamka neno gani lingine? Tunazungumzia ukarimu waliofanyiwa huku nyuma, ndio unaowatesa ndugu zetu hawa, yani walivyokarimiwa, walivyokaribishwa kwa bashasha, ndo unawasumbua, ndo unawafanya yani dhamiri zao zinawahukumu. Jamani, tumekula chakula, tufanyeje? Tumbariki. Wakasema tumpe, atapata mtoto. Wanaondoka, watatamka kauli gani? Habari hii rafiki yangu mzuri, mpendwa wangu, iko katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Soma habari yote hiyo, iko hapo. Sasa tusome safari yao ya kutoka hapo kwa Ibrahimu, wanaondoka, wanasemaje tena? Bado ukarimu, madikodiko yale yanaongea ndani yao ambayo Ibrahimu aliwapa. Ukarimu ni mzuri baba, ukimfanyia mtu ukarimu hata kusahau mpaka maisha yake yote. Fanya hivyo utapata baraka kubwa. Tuangalie malaika au wageni wanasemaje. Mstari wa 16 na kusomea. Kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma na Gomora. Ibrahimu akaenda pamoja nao ili awasindikize.
Rafiki yangu, bado Ibrahimu anaendeleza ukarimu, bado Ibrahimu anaendeleza utu, bado Ibrahimu anaendeleza ubinadamu. Mgeni amekuja nyumbani kwako, nyumbani kwake hajamruhusu bwana, haya nendeni kwa amani ya Bwana, nendeni tu bwana, mimi na kazi hapa. Amesitisha shughuli zake zote, amewaambia wafanyakazi wake tulieni hapo na wasindikiza wageni. Wageni bado wana ile shauku ya chakula walichokaribishwa, wameoshwa miguu, bado Ibrahimu hajalizika. Hawaagi tu nendeni mlangoni kwamba jamani, haya bai nendeni. Anachukua hatua kuwasindikiza. Twende tuone watatamkaje ndugu zetu hawa kwa ajili ya matendo ambayo anayafanya. Hata wewe ukimtendea mtu vizuri, haachi, lazima atakukumbuka kwa namna moja au nyingine. Tenda wema, hakiba haiozi, wema hauozi, unaendelea kuwa hakiba kwenye maisha ya mtu uliyomtendea. Sikiliza, Ibrahimu akaondoka ili awasindikize. Bwana akanena. Sikiliza, wakati wako safarini wanatembea aste aste, wako 1 2 3. Sikiliza baba, mstari wa 16, Bwana akanena, je, nimfiche jambo hili nilifanyalo? Wanaondoka. Bwana anasema, je, nimfiche jambo hili ndugu Ibrahimu ninaloenda kulifanya huko? Ibrahimu anawasindikiza. Kufika mbele, wale wanajisemea, wanasema hivi jamani, wanang'ung'ulika wenyewe hivi, jamani, kweli ndugu zanguni, hivi kweli tumfiche Ibrahimu hichi tunachoenda kufanya? Hivi kweli tumfiche kweli jinsi alivyotupa chakula kizuri, jinsi alivyotukaribisha, hivi kweli tumfiche? Hajawaacha kwamba nendeni bwana, mmeshafika. Anawasindikiza. Halafu wakati sasa wanataka kuachana, ndipo wakasomezana wao kwa wao, jamani, maana sio kwa wawili. Bwana, ndugu yangu, hivi kweli tumfiche jambo hili Ibrahimu? Hivi tunakwenda Sodoma na Gomora, hivi kweli tumfiche Ibrahimu? Wenyewe kwa wenyewe wanaongea. Ibrahimu hapo katulia, labda anapiga uruzi tu, anapiga uruzi, hana habari, wananong'ona, bwana, hivi kweli baba, ndugu yangu, hivi kweli tumfiche Ibrahimu jambo hili? Eti bwana, tumfiche kweli? Tumfiche kweli jambo hili? Tunakwenda Sodoma na Gomora kufanya tukio, tunakwenda kufanya tukio zito. Hivi kweli kuna haja ya kumficha Ibrahimu? Ibrahimu wanaongea wenyewe, na kinachowapelekea kile ni kutokana na matukio aliyofanya. Aliwaandalia chakula safi, aliwakaribisha kwa bashasha. Ukarimu ule bado unawafukuta kwenye moyo wao, unawakereketa. Mtu huyu alitufanyia mambo mazito, hivi kuna haja ya kumficha tukio tunalokwenda kulifanya Sodoma na Gomora? Wakafika mwafaka, wakasema hapana, tusimfiche Ibrahimu jambo hili. Ibrahimu ni mtu mzuri, amewafundisha watoto wake mambo mazuri, ni yeye ni taifa kubwa. Wenyewe Ibrahimu labda penginepo alikuwa ameenda kusubala somewhere hivi kidogo, labda ameenda kumwaga maji kidogo pembeni. Wao wanateta kwamba kweli kuna haja ya kumficha tukio hili. Wakasema hapana, lakini chanzo ni yale matukio aliyoyafanya. Ukifanya matukio mema kwa ndugu jamaa na marafiki, wema ule utakuwa unakereketa kwenye mioyo yao siku zote za maisha yao. Hawatakusahau, hawatakuacha. Rafiki yangu, tenda wema, saidia mtu, mkarimu mtu, muwezeshe ndugu yako yoyote, jirani yako, usimfanyie umafia, mfanyie ukarimu tu. Nenda tenda wema, nenda zako. Ule wema utakuwa unaongea kwenye maisha ya yule mtu. Ndiyo malaika hawa wageni hao walipata msukosuko kwa ajili ya msosi walioandaliwa.
Wakasema kwa kweli hapana, hatupaswi kumficha siri hii Ibrahimu, lazima tumweleze. Vijana wanasema tumweleze ukweli tu Ibrahimu, mambo tunayokwenda kuyafanya Sodoma na Gomora. Nakusomea baba, endelea kufuatana nami. Tulia kabisa, tulia baba, tulia. Uko na dereva machachari, dereva makini wa kumuita Imanueli, Musa, Abdallah, Hassan, niko mbele yako. Wanaongea wenyewe na kuletea sasa walifikia nini? Wakatamka sasa, wanasema tusimfiche. Wakaamua kufunguka, wakaamua kufunguka ukweli wao, kinachowapeleka Sodoma, wanaenda kufanya nini? Ilikuwa asiambiwe Ibrahim, ile ilikuwa siri, ilikuwa siri yao. Wanakwenda kufanya tukio zito Sodoma, ilikuwa siri yao, lakini wanasema hapana, japokuwa hii ni siri nzito, lakini kwa tukio alilolifanya bwana mkubwa Ibrahimu hapaswi kufichwa. Wanafunguka sasa na kusomea baba wanachokwenda kufanya Sodoma na Gomora. Wakamwambia Ibrahimu, kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi, dhambi zao zimeongezeka sana, basi tunashuka sasa kwenda kuuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Wanafunguka kwamba kinachowapeleka Sodoma, Sodoma imezidi, ina mambo ya hovyo, ina maasi yamezidi, dhambi zimekuwa za kutisha. Ilikuwa tusikwambie Ibrahimu, lakini kutokana na matukio uliyoyafanya baba Ibrahimu, tunakujulisha tunakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora yote, inakuwa jivu, tunakwenda kuifyekelea mbali. Wanaamua kusema ukweli, kinachowapeleka. Siri ilikuwa siri, lakini wanasema hii ni kwa sababu ya tukio Ibrahimu alilolifanya. Tenda wema rafiki yangu, msaidie mtu, mkarimu mtu, bila kujali anapendea, ana sura nzuri, ana sura ngumu, amenenepa, amekonda, msaidie. Ule wema unaotenda utakuwa unasema kwenye maisha yake, hata kusahau popote atakapokwenda. Ndugu zetu hawa wanatoa siri kwamba tunaenda kuuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, tunaenda kuufyekelea mbali, tunautengeneza uwe majivu, haufai. Ibrahimu, ukisoma huku ndugu yangu, nataka acha nisikusomee, nikudavulie tu silingi wako, nikuchambulie tu. Ukisoma hiyo sura ya 18, Ibrahimu akawa anawaambia, jamani, kweli mnakwenda kuangamiza sawa? Kwa kumbe mnaenda kuangamiza? Tunakwenda kusambaratisha kweli. Anaanza kuomba msamaha Ibrahimu. Ukisoma ni maandiko mengi rafiki yangu mpendwa wangu, tukisema tuyasome tutachelewa, lakini ngoja nikupitishe mstari mmoja tu. Ibrahimu anaombea msamaha watu wa kule, anasema hivi, anawauliza mstari wa 23, wale watu baada ya kusema siri wanalokwenda kulifanya tukio lile. Kumbuka Ibrahimu alikuwa na ndugu yake kule, ukisoma huko mbele anawaambia hivi, Ibrahimu akawakaribia akasema, je, mnakwenda kuharibu mwenye haki pamoja na muovu? Anawauliza malaika au wale wageni, maana walikuwa ni Mungu, walikuwa wamevaa miili ya watu, miili ya kibinadamu, lakini malaika. Ndio maana nakwambia unaweza ukamsaidia mtu wewe ukajua ni mwananzengo tu, raia tu, mtega kwale mmoja, kumbe ni Mungu, ni malaika amekuja kukutembelea wewe, amevaa mwili wa mtu. Akawaambia, jamani, huko mnakokwenda kweli mtaangamiza waovu pamoja na wenye haki? Tunaona wanajibu hapa, wanajibu haya matukio yote wanayafanya kwa sababu ya ukarimu aliyoufanya huko nyuma. Wakasema, wanamjibu, hasha, Lakini kiufupi tu wakasema kwamba hatutoua mwenye haki pamoja na muovu. Tukikuta wenye haki 50 kwenye huo mji wa Sodoma, sisi tunauacha kabisa uendelee kusurvive, uendelee kusonga mbele. Akaendelea kuwashusha kuwashusha, jamani, kama nimesema 50, je, wakiwa 30 watakatifu mtaangamiza? Hapana, hatuui. Je, wakiwa 20 mtaangamiza? Hapana. Je, wakiwa 10 kwenye huo mji mtaangamiza? Hapana. Wakiwa 5, wakiwa 2, mpaka malaika wakafika wakisema hata tukimkuta mmoja mtakatifu mmoja, ule mji sisi tunauacha. Basi Ibrahimu aliposikia hivyo akasema afadhali, kwa sababu lengo lake ilikuwa anataka kujua kuna ndugu yake anaitwa Lutu kule wanakokwenda kuangamiza. Yeye anajua ni kijana yule, ndugu yake yule ni mtakatifu, mcha Mungu, hana mawaa, sio mshenzi. Sasa kama wanakwenda kuuangamiza ule mji wanaweza kumuua. Kwa akatumia mbinu za kivita kuwadodosa dodosa, na wao wakafunguka wakasema tukimkuta mtu mmoja mtakatifu tunauacha ule mji. Basi alipotosha ndipo akaagana nao akawaambia, haya nendeni jamani na amani, nendeni huko mnakokwenda, tuko pamoja, karibuni tena wakati mwingine. Rafiki yangu, hii ilikuwa ni sehemu ya tatu nimekuletea baba, ni sehemu ya tatu ndugu yangu, nilikuwa nimekuletea, nimekuchambulia kwa kina kwamba ukarimu ndugu yangu ukiufanya. Ibrahim baada ya kufanya ule ukarimu, faida ya kwanza akaambiwa atapewa mtoto. Hiyo ya kwanza. Ya pili, Ibrahimu anamuombea msamaha ndugu yake ambaye yuko kule, lakini wale malaika walimsikiliza, walikuwa watulivu. Ehe, Ibrahimu unasemaje baba? Ah, jamani, je, mkikuta kuna mtu mwema huko mtaangamiza? Hapana, wanamsikiliza kwa utulivu, wanamsikiliza kwa taratibu. Ni kwa sababu ya matendo aliyoyatenda huko nyuma, ya kuwakarimu, ya kuwasikiliza, ya kuwafanyia mambo mazuri. Akamuombea msamaha ndugu yake, maana ingewezekana kama angewaambia nendeni bwana malaika, laiti kama mwanzoni huko asingewapokea, asingewafanyia mambo mazuri, wamesimama tu kwamba jamani, tembeni, msitie giza kwenye eneo langu, nendeni mnakoendelea safari. Wangefika pale kwenye mji wa Sodoma na Gomora, wasingeuliza baba, wangerusha mabomu kama walivyokuwa wamekusudia, piga moto, piga moto, piga moto, mji unageuka majivu, malaika wanatembea zao mbinguni, wanarudi kukaa, wanatekeleza agizo. Lakini kwa sababu ya ukarimu aliyoufanya Ibrahim, inatokea mpaka anaombea msamaha watu walio wema wasiangamizwe. Na kweli mambo yalikuwa mazuri, malaika walimsikiliza kwa utulivu. Hiyo ni sehemu ya tatu, rafiki yangu, tuishie hapa. Nitaendelea kukudadavulia baba, endelea kuwa mtulivu, endelea kuwa mpole. Wewe cha kufanya tu rafiki yangu ni kusubscribe ukurasa huu wa Kwetu Shule TV. Subscribe, like, share, waambie maswaiba zako kwamba bwana kuna kipindi machachari, kipindi murwa, kipindi safi kinafundisha neno, linachambuliwa vizuri, utapata historia za watumishi mbalimbali. Tutaendelea kuangalia hapa sehemu ya 4, tutaendelea nayo sasa. Malaika wanaachana na Ibrahim, wanakwenda kuuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, wanakwenda kuupiga moto. Lakini Ibrahimu amesema kuna ndugu zake kule. Tutaangalia, je, malaika hawa wataonana vipi kwanza na Lutu? Wataona, maana mji ule ni mkubwa. Wataonana vipi na Lutu mpaka asamehewe? Je, moto utapigwa kiberiti na Lutu mwenyewe kawashwa moto? Tutakwenda kuona nini sehemu ya 4. Fuatana nami rafiki yangu, sehemu ya 4 nitakuletea. Je, wanatoka hapa wanakwenda kuupiga moto mji wa Sodoma na Gomora ambako Lutu yupo. Je, mji ukipigwa moto Lutu atapona? Na atapona katika mazingira gani mji ule ukiwashwa? Ungana nami wakati mwingine, sehemu ya 4 nitakuletea. Asante rafiki yangu, tuishie hapa. Ni ndugu yako mpendwa kabisa Emmanuel Musa Abdallah Hassan, ndiyo mimi rafiki yako. Tukutane katika sehemu ya 4. Tunaendelea kuangalia wanakwenda Sodoma na Gomora, watafanya uharibifu. Je, atapona ndugu yetu Lutu? Tukutane wakati mwingine. Amen.